Refresh.
Mo Music pia yupo kwenye Refresh, na baada ya kuachia ngoma pamoja na video ya wimbo wake wa Bajaji aliyomshirikisha Roma Mkatoliki, amezungumza kuhusu changamoto alizozipitia kutengeneza video ya ngoma yake hiyo ya Bajaji featuring Roma Mkatoliki. But apart from that, kazungumzia pia kuhusu ukimya wake kwenye game ya Bongo Flava unasababishwa na nini.
Nafikiri nyimbo yangu ya mwisho kutoa nafikiri ni mwezi wa 4. Nimefanya na I mean, Bajaji nimefanya na Roma. Ni nyimbo ambayo inafanya vizuri na nilikuwa busy sana kwenye tour za kuweza kukusanya pesa zangu za kwenye bajaji. Kwa hiyo after hapo nafikiri ilikuwa tuachie katikati hapo kwenye ilikuwa ni kwenye mfungo wa Ramadhani. Lakini nafikiri ni kitu basi sijawahi kusema hii kitu, lakini naomba niseme hata sikupost kwa sababu niliona itakuwa ni kiki maybe or whatever na sikuzoea. Tulishoot video, tulisafiri kushoot video, tukarudi zingine tukamalizia shoot hapa na creator. Lakini bahati mbaya zaidi tulikuwa tunategemea ndo video tuichukue na vitu kama hizo. Nikapigiwa simu na creator kwamba watu wameingia kwake, wamechukua vitu na material yote, TV, vitu vyote. Kwa hiyo watu wameondoka na material ya video yote, sio ya kwangu peke yangu, na wengine ambao walikuwa wamewashutia. Kwa hiyo ikabidi nigharamike tena kwa gharama zingine, ambayo yeye atangia gharama kidogo, then mimi nigharamikie gharama zingine kuweza kurudia video tena. Kwa hiyo kimya ule tena kutaka kutoa pale ikabidi nitulie tena. Kwa hiyo tukashoot, ilivyokamilika video akatupatia. Kwa hiyo tulikuwa tuachie hapa katikati kidogo, mimi pamoja na washauri wangu tukaona kwamba tuliache kombe la dunia lipite in such, inawezekana baada ya hapo tunaweza tukaachia. Kwa hiyo nafikiri by this week. Kwa hiyo ukimya ulikuwepo kwa sababu tu ya issue mbili tatu, lakini zilikuwa sio za kuzisema sana public.
But apart from all that, back then kulikuwa na tofauti au beef kati ya Timbulo na Mo Music ambao ni wasanii waliokuwa wapo chini ya management moja. Vipi kwa sasa hivi, wamemalizana au what's going on?
Siwezi kumwongelea Timbulo. Timbulo ni brother ambaye sina tatizo naye. Ndio maana nimesema sitaki kumuongelea kwa sababu this is my interview. Sitaki a jump in kwenye interview kwa sababu watu wanavyofikiria tulivyo na Timbulo is quite the same. Mimi na Timbulo ni washikaji, ni marafiki, nothing bad about us, lakini kuna mitikasi tu ilitukia hapa katikati tukawekana sawa. Yeah, lakini haikuwa scandal kwamba ni scandal, no. It was a real and true story.
Refresh.
Before we step on to the next one, big shout outs to Tatu Mzuka kwa kuungana na Refresh ya Wasafi TV. Unaweza ukashinda mpaka milioni 6 ndani ya dakika 10 zijazo, au hata ukabeba milioni 10 leo saa 3:30 usiku. Cha kufanya ni easy tu, unatuma shilingi 500 hadi 30,000 kupitia namba ya kampuni ambayo ni 555111 na namba ya kumbukumbu ambazo ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Wasafi TV. Easy as that, unaweza ukalala leo millionaire. The chance is yours. Go for it.